The champion himself Hassan Mwakinyo. Yeah, akiwa na timu yake kocha Moma, mambo yote ni sawa sawia, lakini vile vile mpinzani wake kutoka kule Ghana ambapo na yeye yuko tayari kabisa, tuko naye hapa, anakuja hivi sasa, anakuja kupanda hapa juu na kuweza kupima uzito vile vile. Nikiangalia wale wote wako hapa, namuona super promoter Shomari Kimbao, Big Up Rasta, umejitahidi sana. Vile vile bila kusahau nao professional referees wangu, yupo Habibu Mkarafuu, yupo pia Modest Rashid. Naona mambo yote yako sawa sawia. Kabla hajaenda kupima uzito, tunamsubiri sasa aje kwenye stage hapa na yeye apande, sio mwingine bali ni mgeni wetu kutoka kule Ghana, huyu ni Patrick Allotey.
Yes, tayari Champions Hassan Mwakinyo akiwa juu ya jukwaa na tayari Patrick Allotey mdogo mdogo anapanda kwenye jukwaa, na niwakumbushe pia wasiwasi watazamaji wetu, Patrick Allotey ni bingwa wa zamani WBO Africa kwenye super welterweight. Kwa hiyo anakwenda kutafuta nafasi ya kuwa bingwa mara mbili, amini bingwa kwenye madaraja mawili tofauti ya uzito katika mkanda wa WBO Africa, kama atafanikiwa kumpiga Champezi ambaye anakwenda kufanya defense yake ya kwanza tangu aliposhinda ubingwa huu kwa Elvis Haoga mwezi Januari pale Zanzibar Zenji.
Wanaendelea kusaula hapa. Naona Mwakinyo anaambia haya mabuti yana kama kilo 15, sio kuonekana heavyweight. Maana ukiangalia ile buti yenyewe ni kama dola 700 hivi, amelivua pale kwanza na ujuzi nao amevua upeo na kilo kama 15, abaki na ile ya ndani ambayo ni ya kufanyia mazoezi aje apime uzito. Huku Allotey nikimcheki yeye siku nyingi kesha saula, anasubiri tu kupanda kwenye mzani hapa kuja kupima. Tuko vizuri hivi sasa. Mwakinyo anapunguza punguza vitu vingine. Allotey naye anaongea mawili matatu kuweka mambo mawili matatu sawa na promoter. Anamwambia nimekuja kupigana hapa, sijaja kuleta story. Na Mwakinyo anambia subiri tupime uzito kwanza, afu nitakupa maneno yako. Natokea Tanga. Maneno yote yalipozaliwa huku ndio utanijua mimi nani. Haya sasa anaambiwa vua saula saula, lakini anasema fresh na vest tu, mimi naenda bwana. Anaenda kwenye mzani pale anapima mkarafuu, tumepata kilo ngapi hapo? 70.9. He has a 70.8 kilos. My friend Allotey, now it's your turn. Come to the mzani. Sasa mzani kwa Kiingereza unahitaji vile? Huo huo mzani. Anakuja kwenye mzani hapa Allotey on the mzani. Kanielewa bwana. Anaenda kupima pale. Allotey vipi? 1 2 3, ngapi huko? Mkarafuu ananiambia 72.5, kwa Kisukuma ni 72.5. Swali linabakia moja tu kwa Mkarafuu, pambano lilipo au halipo? Pambano lipo. Makofi mengi jamani, pambano lilipo. Kesho kama kawaida wanakuja mbele wanaume face off kuangaliana kwamba je, yaliyomo yamo. Wenye kiduku mtakitu kiduku, na mwenye kiduku anaambia hizo nywele zako hizo, hiyo afro nitaifanya iwe kiduku na mimi nitakutia rasta. Ambia wewe ni jini, mimi naitwa Champeza, ambia hata mimi naitwa Allotey. Kesho ndio utajua mimi nani, kama najua Kiswahili au sijui. Mwingine anamwangalia kama anataka kumcheka hivi, anaambia natafuna jojo na kutafuna hivyo hivyo. Aidani, unaona mambo hayo?
Bwana, naona hiyo face off ya kikatili kabisa ambayo inamaanisha shughuli ipo kesho hapa Warehouse Masaki.
Kamani promoter Shomari Kimbao, promoter safi kabisa, ananyanyua mikono juu kuonyesha kesho shughuli ipo. Kabla mjaondoka hapa hapa mlipo kwanza kidogo. Tuongee kidogo matatu. Allotey, you don't go first my friend. Come here. Wear your shoes. This is Tanzania who is watching right now. Africa is watching you. You can see a few people here, but tomorrow they're going to be plenty. What do you have to say to them? First of all, how do you Tanzania, my friend?
Yeah, thank you. I love Tanzania. I like to be another time again because I think here is good than my country. And I love everyone that I'm seeing here. And I thank Mwakinyo for giving me this opportunity to come and fight in Tanzania, because I've heard the name Tanzania, Tanzania. I thought it was some
Beauty place.
Yeah, village. Excuse me.
It is a city, my friend, and we have so many.
Yeah, so coming here was a big privilege for me, and I love the people that I'm seeing. They are friendly, and thanks to everyone who come and support.
Anasema anawashukuru kila mmoja.
Alijua Tanzania ni kijiji kidogo, kumbe akakuta bonge moja la mji, kashangaa kwanza. Hiyo tushampiga knockout. Lakini kitu kingine nimuulize tena. I was speaking Swahili, I thought you were Tanzanian. I'm sorry. The WBO belt is on the line tomorrow, the African belt. Are you going to take it to Ghana or is it going to maintain and remain here in Tanzania? What do you have to say about that?
Yeah, you can all witness that we the two boxers, we are champions already, and we are coming to fight to grab one champion in the night, 31st May. And as you can see, I did not come here to make fun of you. I came here for business. My opponent also will come into the ring for business, so we all mean business. Boxing with one punch make difference. So we are all coming to fight, and if God permits, we got one winner. So I'm in to win.
Anasema kwa kifupi amekuja kushinda, hajaja kuleta utalii hapa, amekuja kupigana. But one more thing before you go, have you ever seen Mwakinyo fight, and how do you predict the fight? What round are you going to win? Or is it going to be a points, or are you going to knock him out until he never wakes up again?
It's a win because Mwakinyo also is a good puncher, and so I said this boxing, one punch make difference. So we are going to exchange punches, and if knockout come, fine. If we can also go all the ones, that's good too.
Before you go, what do you have to say to the Ghanaians who are here in Tanzania and those who will be watching you in Ghana?
Well, they should come and support me because I don't know anyone here. I came alone. I didn't even know that we have Ghanaians in here. So if any Ghanaian is around, he should come and support Patrick Allotey, and I'll make him proud.
Can you say something in your mother tongue to the Ghanaians instead of English, if you have?
Oh,
Oga on top, they are going to suffer.
Wasiwasi.
Okay.
Nina swali kidogo bwana kwa Bwana Patrick Allotey.
Amano ni Ghanaians ni yɛ bi ni nipa mi fɛn fa ya kɛse. Ghanaians yɛ bi yɛ de ne ma pa mi fɛn fa ya kɛse. Ama ba ko na ma kɔ fight ko na ma support nínú wɔ afi wɔ 31st yɛ.
Wasiwasi. I have a question to Mr. Patrick Allotey.
There's one question from my colleague here.
Mr. Patrick, tell us what kind of a fight should you expect tomorrow?
What kind of a fight should we expect tomorrow, as you said earlier on?
I've just spoken and I said boxing is one punch make difference. I'm coming to fight.
So should you expect to see an action-packed fight, or you are going to box to outbox Hassan?
Come and fight. Well, I cannot tell. Only the ring can decide where we are coming to do.
So a knockout or by decision?
It's a boxing. I don't know what will happen.
Thank you.
Aidani amesema kwanza kwa kijana kama hujaelewa, anakuja kumpiga Champezi, anamtwanga kama yuko kwenye kinu kama kisamvu.
Naam.
Ndio alichosema Champezi, sio maneno yangu mimi, kwamba anakutwanga kama kwenye kile kitwangio kisamvu. Wewe unasemaje ndugu yangu? Mambo vipi kwa sasa siku?
Siku njema sana na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufanikisha siku ya leo, na shukuru wadhamini wetu Azam TV, CRDB Tanzania, watu wote pamoja na ndugu yangu Mohamed bin Sum katika namna moja nyingine kunipa support kubwa kwa kufanikisha siku ya leo. Nashukuru wadau wote na ndugu zangu waliojitokeza hapa kuniunga mkono na ambao wako nyumbani na familia zao wamechukua muda wao kuwa hapa kuniangalia. Serikali pamoja na viongozi wote ambao wamehakikisha kwa namna moja au nyingine limeweza kufanikishwa jambo letu. Mimi ni professional na nimetoka katika level za majibishano ya kuvimbisha vifua mitaani. Nafikiri ameongea maneno ya hekima kwa sababu wamejua anakuja kutana na boxer wa aina gani. Kwa hiyo nafikiri kiwango chake cha kuongea ndio kingefanya azibike zaidi, lakini nashukuru ameongea maneno ya kiungwana sana. Kwa hiyo mimi kwangu naona ni bahati kupata nafasi ya kucheza na boxer wa kiwango chake na level yake, sio kitu rahisi, lakini amekubali kwa sababu rekodi yangu nayo ina heshima kiasi fulani. Kwa hicho ambacho naamini kutoka Mogadishu ni kwamba ngamia hatishwi na ukame. Kila boxer anakuwa na maneno yake ya kishujaa, lakini naamini uwezo wangu na kiwango changu ambacho naamini kwa namna fulani maboksa wengi wa Afrika hawajakifikia, na itathibitisha ubora wangu kesho utakapofika, Mungu akituamsha salama.
Naam, niliangalia jana page yako Instagram kwa umepunisha misuli hivi, unasema bado siku mbili tu niue mtu. Ulikuwa ni kama unaisubiri sana siku ile kwa sababu ya mkanda wa WBO ambao ni ngazi ya kwenda huko mbele, au ni kwamba tu jamaa ulikuwa unamsubiria sana?
Ni kwa sababu ya heshima yake. Jamaa ni boxer mkubwa, sijawahi kupigana na boxer Afrika mwenye rekodi kubwa kama jamaa. Kwa hiyo nafikiri kwangu ni bahati kama vile Mheshimiwa Samia Suluhu alale na kuamka aseme Mwakinyo umekuwa mkuu wa mkoa wa Tanga, maana yake kuna watu Tanga wangeihama. Kwa hiyo ndio fahari ambayo inanifanya nione maana kubwa ya kushinda ile pambano, na mheshimu na mimi ni boxer ambaye ana maarifa makubwa. Kwa hiyo mechi itakuwa nzuri ambayo haijawahi kutokea katika mechi zote zilizowahi kufanyika.
Sawa sawa, tushuhudie nini? Kwa sababu Aidan alimuuliza kwanza Allotey, itakuwa ni knockout, itakuwa ni decision, itakuwa ni points. Kwako wewe unaona itakuwa ni pambano la aina gani?
Kwangu mimi knockout huwa naamua kama ina chakula unachoamua ule chakula cha aina gani, ndio hivyo mimi naamua knockout iweje. Lakini makocha wangu, kocha Moma, kocha Kanda, kwa pamoja tumejaribu kutengeneza kitu tofauti kulingana na pambano ambalo niliperform mara ya mwisho. Kwa hiyo nataka kuwaridhisha katika ukufunzi ambao wamenionyesha vitu vipya vya kufanya. Tamaa sio kumpiga mtu aanguke, lakini namna gani ukifanikiwa kufika mbele performance yako inapaswa iweje kutoka pale watu walipokuona mwanzo na unapoelekea. Kwa hiyo hicho ndo nachotaka.
Wasiwasi.
Sifikiri kwamba naweza nikampiga punch round ya kwanza kaanguka, lakini sio professional. Nataka kuleta boxing tamu kiasi kwamba nikiwa nimenyamaza basi watu wanaweza kunitetea nikitofautishwa na wengine.
Aidan, nakusikiliza.
Wasiwasi, yes, nina swali kidogo kwa Champenzi hapa. Fight yako ya mwisho iliyopita dhidi ya Elvis Ahoga kule Zanzibar, tulishuhudia ukibox kwa almost round zote. Unakwenda kucheza dhidi ya Patrick Allotey, tutarajie kuona akienda kufanya kitu kile kile ambacho kilifanya last time, au unakwenda kupigana naye?
Mimi nitakuwa na massage patakapokuwa panaonyesha kuumia ndio hapo hapo nitakapodili napo. Kwa hiyo yeye ajiandae tu kwamba kesho anakutana na mtu wa kazi na mwanaume mwenzake. Kwa hivyo nafikiri pambano litakuwa zuri.
Unakwenda kufanya defense yako ya kwanza tangu umeshinda ubingwa wa Afrika wa WBO. Pengine kwako hii fight ina maana gani kwenye career yako?
Hii ina maana kubwa sio kwangu tu, ina maana kubwa kwa taifa, kwa sababu usifikirii tangu Tanzania ipate uhuru ishawahi kucheza ubingwa wa aina hii na kupiga watu wakubwa wenye sifa hizi. Kwa hivyo nafikiri ni heshima kwa Tanzania na kwangu pia, na nawahakikishia hiyo, yaani sijui itakuwaje, lakini kesho zitapigwa katika kiwango ambacho malaika wa Mungu hawajawahi kutegemea kama Tanzania zinaweza kupigwa hivi.
Asante Mwakinyo, tukuacha, naona hata sauti iko chini kwa sababu ya mazoezi, na kutakia all the best siku ya kesho. Allotey, wherever you are, this guy is saying he's going to massage you tomorrow. Be ready. Haya, niko na promoter.